Shuka, lakini bado naona kwamba ipo sababu ya kuweza kufanya jambo. Mrisho Khalfan Ngassa kwenye kisanduku sasa, Ngassa anakuja kuingia, weka mpira moja mzuri sana Loti! Oh, weka ndani kule kambani. Ni Paul Godfrey Boxer ndio ambaye anajaribu kushika kitambara hapa cha kijani na njano kuweza kuwafuta futa machozi wananchi cha Young Africans, na kurejea kwake kumekuwa na matunda. Deshi ile ya Mrisho Khalfan Ngassa akaingia kwenye 18 akamwacha Mshanga, akaweka lote, akagongesha posti ile, lakini Paul Godfrey Boxer akasema kwa hapa hapana. Alitikiswa na akatikisika Kazungu Mashauri. Enjoy soka, mwamba wa Ziwa Victoria Mrisho Khalfan Ngassa akifanya kazi ya ziada na Paul Godfrey Boxer akizamisha mpira ule kambani kuandika bao la kuongoza kwa Young Africans. Haya, nafasi tena kwa Yanga, weka pasi moja ya kupenyeza kwa Mrisho Khalfan Ngassa anko! Mrisho Khalfan Ngassa anko anapeleka mabusu ya upendo kwa wananchi Young Africans, akionyesha kwamba anaichezea kwa mahaba yake yote na wamesuzika wananchi. Anawaambia tulieni, pozeni nyoyo. Pasi moja yenye macho ya aina zote kutoka kwa Deus David Kaseke na mwamba wa Ziwa Victoria Shibobo Master akauweka kambani. Kaseke alipiga pasi moja ya upendo mno. Kazungu Mashauri kwa mara nyingine tena anashindwa kufua dafu mbele ya Mrisho Khalfan Ngassa na kujaza mpira ule kambani. Ile ni pasi ilipenya. Steven Sey penyeza pasi nzuri sana huku.